Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukamtakia rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahali zake na masahaba zake na kila Muislamu ambaye anajitahidi kumfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadi siku za mwisho. Ndugu zangu wa Kiislamu, kuna Waislamu walikuwa wameniomba nitoe mchango wangu kwa kuwasaidia kumwelewesha moja katika ndugu zetu ambao wanazidi kuvuka mipaka na vipimo kwa kufanya ghuluu na kuvuka mipaka kwa Maulidi Annabawi, kitendo cha Maulidi hasa hasa kwa muji wa ndugu zetu wa Goma. Kiukweli amenitumia audio akaniomba nisikilize, nimsaidie, sababu ni kama naona kama mtu ambaye alikuwa anakizungumza kwa grupu hiyo alileta hoja kabisa ambazo yeye ameona ni hoja kubwa, lakini ukiangalia hamna kitu. Inshallah tutajibia. Mbele ya kujibia, kwanza nilikuwa naomba watu tusome dini. Hichi ni cha kwanza. Cha kwanza tujaribu kusoma dini, tuelewe dini na tumfate Mtume ukweli wa kumfata na kutekeleza mafunzo yake. Tuache kwenda kwa tamaa ya nafsi zetu, sababu watu kila mtu anaamka analeta ya kwake. Kila mtu akiona tu anajua kuzungumza tu kidogo maneno mawili matatu Kiswahili, ataweza kafungua kitabu anasoma mstari miwili ya Charabu, anataka toe hukumu, aoneshe watu kama dini ndiyo hivyo. Lakini hizi ni amana, hizi ni amana. Masahaba nyinyi wenyewe mnajua walikuwa kusema kwa hukumu ya dini walikuwa wakiogopa, lakini sisi leo kila mtu anaamka anaanza kuleta mambo yake. Mbele ya kuanza kutia audio za kwake za huyu Muislamu,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wasahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Na kutokana na video ambayo imetumwa hapa katika grupi na maneno ambayo ndugu zetu wanasema sana siku hizi kutokana na kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba binafsi ananichekesha sana na sitaenda sana katika maneno ambayo amesema shekhe pale, lakini sidhani kama kuna uzushi mkubwa kuliko ule alioufanya kwa kuzua. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameshaweka wazi madhambi makubwa katika Uislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala analeta nas katika Quran, alafu yeye sasa anazusha, anafanya bid'a, anasema kufanya maulidi ndio dhambi kubwa. Ya salam. Hata yeye kwanza kuonyesha tu kwanza kama ni dhambi inamwomba.
Ala kuli hali walikuwa wakitumiana ma audio na mavideo au watu, mimi sijajua. Sasa mmoja wao huyu ndugu zetu, kuna vita amezungumza, tutasikia vidogo vidogo vya kuitetea Maulidi, akazungumza mambo anamjibia huyo shekhe mwingine na mambo kadhalika. Ndugu wa Kiislamu, kwanza ningependa hii maneno tumeyazungumza muda mrefu sana, hii maneno ya Maulidi, watu tutumie akili zetu. Kila siku tunauliza Maulidi mnataka kuifanya ni ibada, Ni ibada au sio ibada? Au watu mimi muwaulize, wakituambia Maulidi ni ibada, sababu kila ibada ina sharti zake, ina rukuni zake, ina sunan, ina Mabtilati. Kila ibada inakuwa na condition. Kila ibada inakuwa na rukun, misingi ambayo inasimamiwa hiyo ibada. Hii ibada inasimamia katika misingi mingapi? Hii ibada inasimamia katika wajibati fulani. Watufundishe, wasiseme tu ni ibada, lakini watuoneshe ni ibada Mtume alikuwa akifanya hivi na maswahaba akawaambia wakuwa wanaifanya hivi, alafu wana siku ngapi mwezi, siku ngapi mwaka, yani waoneshe, sababu ni kitu ambacho unaona watu wanakitetea sana, wanakisemea sana kuliko hata ngizo wanafundisha sala. Ni kitu watu wanakitetea sana kuliko hata ngizo wanafundisha saumu. Ni kitu watu wanakitetea, wanasimama kuliko hata ngizo watu wanafundisha hija. Mpaka unajiuliza, huyu mtu hajawahi kusoma elimu nyingine isipokuwa maulidi tu, ndio elimu yake tu, ndio tunamsikia tu kama ni shekhe, kama ni mwana wa elimu kwa maulidi. Lakini mambo ya fiqh yako wapi? Mambo ya tahara yeye iko wapi? Mbona hana hiyo hamasa na hiyo kuraje ya kufundisha watu hizo elimu zingine? Mpaka anachunga siku moja mu mwaka nakuja anasoma vitabu, analeta vitu. Ikiwa ni ibada kama ngizi mnaisema, mnasimama, mtuoneshe sharti zake ziko wapi. Watu wakitaka kufanya maulidi kwanza wanatawadha, au wakitaka kufanya maulidi wanatayamamu, au wakitaka kufanya, mtu waambie, na inabidi kuelekea kibla au inabidi nani ataiongoza, watu wanasimama namna gani? Sababu kila kitu chote ikiwa kinakuwa ibada pana sharti. Sasa wasituambie tu maulidi, kila mtu aje aseme mambo yake na mwingine aje aseme mambo yake na mwingine aje aseme mambo yake. Ndio tunakuwa tunauliza mbele ya kwenda, je, hiki kitu ni ibada? Ikiwa ni ibada mtuoneshe sharti, na ikiwa sio ibada basi mbona itakuwa ni upuuzi sasa. Mtuambie kwanza, tuanzie hapo, tuambie je, hiki kitu ni ibada? Sasa kama ni ibada mtuambie sharti, watu wanafanya ibada namna gani? Na mkileta mlete na dalili, watu wanafanyaga hivi. Mtume wakati wa Maulid alikuwa anaambia watu mtanawa hivi, mtachukua tahara hivi, mtafanya hivi. Tuelewe, sababu kitu ambacho mnazungumza mnaonesha watu wengine wanataka kupigana, Maulidi ni haki. Sasa mtuoneshe, tunataka tuelewe. Hicho ni cha kwanza. Cha pili ambacho tutauliza hapa, hii Maulidi ikiwa ni ibada, ni kusema Allah ndiyo alimwamrisha mtume aifanye, napo mtatuonesha. Asilete, kuna aya ambayo amejidanganya sana, tutamkosoa kidogo kwa hiyo aya, sababu amepiga swata pale kidogo, ametereza, haelewi anazungumza vitu gani. Cha pili, tunataka maswahaba wakati mtume alikufa waliendelea kufanya hiyo ibada namna gani? Tunataka tujue, tuelewe na tujue thawabu zake. Alafu watuoneshe wa ulamaa, sio hawa mtu anaamka sijui Goma, hata charabu kusoma ni shida nini, anaanza kusema eti ibada iko hivi. Sababu ibada lazima tuzitoe kwa wenye nazo, sio mtu kila mtu aamke. Ikiwa ni hivyo, kila mtu ibada ataleta ni nyingi. Hey, sababu ukisoma hadithi eti mtume alisema ukimchekea mwenzako katika uso ni kama kutoa sadaka. Mtu anakuwa anasema tuanze ibada ya kucheka cheka, tutaanza kucheka sababu mtu ameleta hadithi. Lazima tuone wa ulamai hadithi wametafsiri namna gani, na Qur'ani ndivyo. Hii aya yenyewe unaleta waulama walitafsiri, waulama walitafsiri tafsiri gani? Waulama kibar, wale waulama wakubwa wenyewe wanajulikana. Sio kila mtu tu aamke achukue aya moja aje kuitafsiri tafsiri yake. Mathalan, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyam, hiyo ni aya ndani ya Qur'an. Mtu aseme Mwenyezi Mungu alisema mliamrishwa kufunga, anakuja anawaambia watu mwezi wa pili au watatu wa Kiislamu, unajua Ramadhani mwezi wa 9, aanze kuambia tuanze kufunga, Mwenyezi Mungu amesema kutiba alaykum siyam.
Lazima tumuulize, ewana, hii siyamu yenye hii aya huko na tafsiri ni siyamu ya mwezi wa 9. Sio kila mtu aamke ati ni kwa ajili amesoma aya ndani ya Qur'ani aanze kuleta mambo yake, tufanye hivi, kila mtu vyake, kila mtu vyake. Hapana, sio hivyo. Dini sio mchezo. Sasa tutamuuliza maswahaba walikuwa wanasherekea au walikuwa wanafanya ibada kivipi? Kwa kiufupi, ndugu Waislamu, hii mambo ni mambo hayupo, ni mambo tu ya wasufi wanataka kuleta mambo yao, na ni mambo yalianzishwa na Washia. Hii mambo ya Maulidi ni mambo yalianzishwa na Washia kwa zile daula Fatimia, wakaanzisha mambo kama haya. Sasa sababu ni vitu ambavyo ni vya kuiga hiyo ghulu, kuzidisha mipaka kwa kumsifu mtu, kama ngizi wanaswara walizidisha mipaka kumsifu Yesu, ndiyo hao wanataka kuleta ndani ya Uislamu, eti mtume alizaliwa, eti mtume alifanya nini, eti sasa ikawa nimezaliwa nini, kama ngizi alikuwa na tafsiri hapa. Wewe huwezi kushinda mtume kujitetea wewe. Mtuoneshe neno maulidi mtume wakati analisema, mtuoneshe. Ikiwa ni ibada ambayo mnaizungumza, mtuoneshe ndani ya hadith, ndani ya Qur'an. Mseme mtume alisema maulidi ni hivi, kama ngizi mnavifanya, mstaki kubadili. Ngizi nyinyi mnavifanya, mtuoneshe na mtume akavifanya hivyo hivyo. Alidanganya watu huyu kijana. Ngoja tu na mambo mengine. Kitu nilikuwa nataka nikumbushe cha pili, hawa watu sijue kama kuna tarehe wanasema 12 za mwezi wa tatu. Hii tarehe waulamaa wote walikubaliana ya kwamba ndiyo tarehe mtume alifariki. Sasa wengine wakitaka nao kufanya sherehe ya kifo chake, sababu nao wanaumia, wanasikia nao wanaumia sababu mtume alikufa, ndiye alileta dini, lakini anakufa, nao waanze sasa kuwa wanaumia umia, na ndio tarehe yenye alifia iko, walikubaliana. Sasa nao si wataleta uzushi wengine au wenyewe si wazushi, watakuwa wanafanya nao sawa. Lakini hii tarehe ya kwamba ndiyo mtume akazaliwa, pako ikhtilafu, watu wameikhtilafiana. Ndio maana unasikia kama Washia wanasema maulidi zao ni tarehe 17. 17 Washia. Sio 10, sio 12. Au wasufi kama huyo tarehe zao ni 12. Na wengine wamebadili wakasema, sisi hatuko mvya tarehe, sisi tunafanya maulidi tu, tukisikia tu tunapata tu kangufu. Tukisikia tunapata kangufu tunafanya maulidi. Eti tunamsifu mtume. Shekhe, wewe utamsifu mtume kuzidi ngizi watu wanamsifu muatahiyatu? Utamsifu mtume kuzidi ngizi Allah amemsifu katika adhana? Utamsifu mtume kuzidi ngizi Allah subhanahu wa ta'ala amesema tukisali sala ya jeneza tumuombee mtume? Nafasi nyingi tu za kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kuzungumziwa tu watu wamswalie. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndiye akaanza kumswalia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah subhanahu wa ta'ala ishampatia daraja kubwa, akampandisha, akamsema thanaa, akamsifu ndani ya wamalaika. Allah mwenyewe anazungumza katika hii aya Suratul Ahzab. Sasa nyinyi mnataka kuja kumkosoa Allah ya kwamba kuna vyenye mko mnafanya au mnataka kuleta. Yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza ndani ya Qur'an kumsifu mtume wake. Sasa na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupatia ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, na nyinyi mumsifu msalie. Sasa Allah akatufundisha, ndiye akatuambia katika adhana tasemwa mtamsifu hapo, katika atahiyatu wakati mnasali mtamsifu hapo, mkimaliza kutawadha mtashahidilia hapo, adhana ikimalizika mtamwombea mtume dua. Nafasi ni nyingi tu za kumwombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio watu tu walete bid'a zao ajili ya kupenda wali, tumbo kubwa, wajilie tuwali twa watu, wapigepige tumbuzi twa watu, wafanye fanye bid'a. Sio hivyo, dini haikwende hivyo, dini haikwende hivyo.
Dalili nyingi sana ambazo hakuzileta. Kwa hiyo sisi hatuenda kule, lakini tuwapatia tu watu faida kidogo kutokana na kwa nini sisi tunafurahikia mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama kuhusiana na bid'a ambayo inaleta vurugu vurugu sana, natumai kuwa shekhe zangu wengine watagusia bid'a inshallah tutafaidika. Lakini kwa ufupi, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema inna ahsana alkalami kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Hakika maneno mazuri kabisa ya kufuata ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, yani Qur'an, na mwenendo mzuri ni mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yani sunna zake. Na mambo ya ajabu sana yale ya kujianzishia, na kila jambo la kujianzishia ni uzushi, na kila uzushi ni upotofu, mashallah. Kwa hiyo Mtume alivyosema hivi, tuzingatie hapa. Mtume alivyosema hivi, mbele yake kulikuwa maswahaba wake ambao alikuwa anawaambia yeye ni maswahaba wake, japokuwa inatuhusu na sisi, ajili sisi tunafuata mwenendo wa maswahaba, Mwenyezi Mungu awarizie. Sasa tunasema hawa maswahaba walikuwa aje? Ukirudi tu katika sunna, maana ya sunna unapata jibu kuhusiana ile sunna hiyo swali. Katika sunna sote tunakubaliana ni jambo ambalo amelifanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ama amelisema ama ameliona wala alifanya hakulikataza au akapasisha. Kwa hiyo ameshawaambia kila kitu cha kujianzishia ni uzushi. Kisha vipi alikuwa anaona maswahaba wanaanzisha kitu ambacho hakuamrisha wao? Tunajua mifano ni mingi sana, alafu anakipasisha. Akipasisha mnajua inakuwa sunnatu takririya, tunajua vizuri sana ile jambo ambalo alikuwa analianzisha ni kitu gani. Kwa hiyo ukianzisha jambo litakuja katika mizani, inatizamwa kama alivyosema Imam Shafi'i katika maneno yake ambayo amepokea Imam Baihaqi katika kitabu chake Al-Madkhal, anasema almuhdathatu min al-umuri dhirbani, mambo ya kuanzisha katika, yani vitu vya kuanzisha katika mambo viko aina mbili. Ma uhditha, kila ambacho kitakachoanzishwa, yukhalifu kitab Allah au sunna au atharan au ijma'an fahadhihi la bid'atin dalala. Utakachokianzisha kikikhalifu kitabullah, ndio maana Mtume ameanza inna ahsana al-kalami kitabullah au sunna, au kaanzisha kitu kikapingana na sunna ya Mtume, au atharan au atharan au athar.
Hapa huyu anazungumza kwanza, sitamwingia mkosoa Viarabu vyenyewe kwa nasema sema vya ajabu ajabu, sababu sio huyo muda, labda akileta inadi, ikiwa tutamupatia nasiha akiendelea kujifanya kwamba yeye ni waajabu, tutawaonesha mambo yake hapa. Mimi sitaki kurudia kwa makosa ya Charabu yenyewe kwa nazungumza hapa, lakini kitu nataka kuuliza, analeta hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio nataka nimuulize. Kila siku wakati Mtume anasimama ndani ya Ijumaa akitaka kufundisha watu kwa hutuba, Mtume alikuwa anaambia watu maneno mazuri ni maneno ya Qur'an, na mwenendo mzuri ni mwenendo wa Mtume, na maisha ya mabaya ni maisha ya watu kuishi maisha ya kuanzisha vitu ndani ya dini, kuleta bid'a, muhdathat, vitu vipya. Sasa mimi namuuliza huyu mwenyewe anatetea maulidi na iko anasoma hadithi kama hii, anakubali ya kwamba ndani ya dini pako ndani sunna na pako ndani bid'a? Anakubali kwanza hiyo kitu. Sasa tunataka tuambie kama ngiza anazungumza bid'a ni kitu kipya ambacho kiko kinapingana, kina tofauti ndani ya dini, na sunna ni kitu ambacho kiko ndani ya dini. Ndiye akazungumza yeye mwenyewe. Sasa tunamuuliza hivi tunataka kutetea wewe maulidi sijui nini, ulikuja ukadanganya danganya hapa ya kwamba hivi vitu viko ndani sijui viko ndani ya dini. Oh, sawa. Mtume alizaliwa, si ndio? Unasema wewe hauwezi kumpenda mtume kuzidi yeye ngiza alikuwa anajipenda wewe.
Hauwezi. Sasa hivi vitu mpaka hapa ndiyo kwenye nataka kuingia, anaonyesha watu ya kwamba eti kama maulidi eti ni sunna, lakini amejipiga piga mitego yeye mwenyewe tu, amejitega tega. Kuna aya mimi nataka ifikie, lakini kwa nataka nimuulize kwanza, ndani ya Uislamu kuna sunna na kuna bid'a. Alafu hii bid'a ya kuzaliwa kwa mitume, mimi nafikiria ikiwa ni kitu kizuri ambacho mtume alikifurahia na manabii wengine sasa nao, ikiwa watu wanafanya kuzaliwa kwao, kama mfano ngizi Wakristo wanafanya Noeli, Wakristo wanafanyaga Noeli kwa Isa, na Waislamu nao wanaanza kutuletea maulidi eti kusherehekea kuzaliwa kwa mtume. Hiki kitu mtume alikikataa cha kumfanya na kumpandisha na kumletea vitu mwenyewe hajajiletea. La taturuni kama atrat an-nasara ibn Maryam, musi nifanye mtu mkanipandisha daraja yenye Allah Subhanahu wa Ta'ala hajanipandisha. Msinifanyizie vitu vyenye Mwenyezi Mungu hajaamrisha mnifanyizie mimi. Mimi ni mja wa Allah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msinifanyizie hii vitu. Hizi njia wanaswara wakati walizifungua walianza kidogo kidogo kama nyinyi, lakini walizikuta washavuka mipaka. Sasa ndiyo maana mimi nataka kuzungumza hivi, mtume akikataza watu bid'a na uzushi anakuwa ana malengo. Ndiyo maana wewe wakati unazungumza hivi unajua kwamba uzushi ni kitu kibaya, hiki kitu hakipo, hao waikae na wale waikae, hao walete ngoma na wale walete nini, wanawake waanze kucheza, waanze kuchangachanga vitu na nini, sababu mlifungua kitu ambacho hakina misingi ya dini, ambacho dini haijafundisha kitafanywa namna gani. Kila mtu anataka kuleta mambo yake. Wanawake wanataka kufanya maulidi, wanafanya maulidi, sababu ni vitu ambavyo mtume hajaacha misingi yavyo, ni vitu vya uzushi. Leo kila mtu analeta mambo yake, kila mtu yeye mtie ubani mtie, sababu havina misingi, hata hatujui tutafuata namna gani, ni vilianzishwa. Ikiwa sio hivyo, mtuoneshe mtume alivifanya hivi, wanawake walikuwa wanaikaa pale, watoto wake walikuwa wanaikaa pale, masahaba watu walikuja pale, hiyo maulidi ya kwanza walifanyaga hivi. Mtuambie, usilete hadithi ya kupiga ya juu alafu wewe uifanye ni dalili ya maulidi.
Maswahaba waliopita walikuwa vipi? Au ijma'an, maulama walivyokubaliana, au kaleta kitu ambacho kinapingana na wao walivyokubaliana.
Sasa wewe maswahaba walikubaliana maulidi, tuambie kitabu fulani nini na nini inaonyesha kuna vitabu vya ijma' vinaonyesha maswahaba walikubaliana kama hii kitu hiki kiko ndani ya dini. Tuambie kitabu hiki na hiki hiki na hiki, maswahaba walikubaliana ya kwamba maulidi tuifanye, tuambie na sisi tutakuwa tunafanya. Ikiwa wewe uko unasema vitu vyenyewe kwanza, wewe haujui unasema vitu gani, na unasema hicho kitu kisiwe kiko tofauti na waimamu wanne. Tuambie Imamu Abu Hanifa na Imamu Shafi na Imamu Maliki na Imamu Ahmad bin Hanbal, tuambie katika madhehebu zao walisema ya kwamba maulidi ni hivi na hivi hivi na hivi. Ukienda katika kitabu fulani cha Imamu Shafi mathalan Ar-Risala sijue nini na vingine vitabu vya kina wale wa imamu wanne, tuambie tipaje hivi na hivi hivi na hivi, huyu imamu akasema maulidi iko sunna. Wewe mwenyewe unajipiga piga mitego, unasema bida ni kitu ambacho kinakhalifu mwenendo wa Qur'ani, mwenendo wa Mtume, mwenendo wa maswahaba, mwenendo wa imamu. Sasa wewe unakuja hapa nyuma unaweza kutetea bid'a ya maulidi na hao waimamu hawaijui. Watu waoneshe kwenye wameisema.
Kwa hiyo anasema hii ni bid'a mbaya ambayo ni upotofu. Shana akapresize waman uhditha, na yule ambaye atakayeanzisha kitu ambacho akikhalif kimoja baina ya vile kitabu, sunna, athar au ijma'i, anasema hii ni bid'a ambayo hailaumiki au bid'a nzuri. Hii ni ufahamu wa Imam Shafi'i ambaye ni salaf, na mnapojiita masalaf Masalafiyun eti mnafata wema waliotangulia. Sisi tunafata wema waliotangulia, na hii ni maneno ya Imam Shafi'i ambayo ni sahihi, iko katika kitabu cha Imam Baihaqi Al-Madkhal.
Alafu hapa kuna kitu huyu lazima akielewe. Iko nataka kuonesha ya kwamba labda ndani ya Uislamu kuna bid'a nzuri. Eti kama kitu hakikhalifu Qur'ani na Sunna, sijui na wasahaba na ulama nini nini. Wewe mwenyewe ulisema wakati Mtume alikuwa akipanda mimbar, alikuwa anasema kulla bid'atin dalala, kila bid'a maadama ni kitu ambacho kinaanzishwa chote, Mtume hakikuacha, Mtume hajatuletea. Ikiwa ni kitu muibada, Mtume hajatuletea. Mfano, mtu anaikaa pale anasema mimi nataka kuanzisha ibada zangu na familia yangu, sisi tutakuwa tunaswali hapa nyumbani, tunaweza kuswali tunasoma Qur'ani katika atahiyatu. Atahiyatu sisi tulimeona tuitie kwanza mbele kidogo. Nafikiri mnajua zile swala za Mashia ngizo wanaswali. Mfano kwa mwenendo wao ni vitu vizuri, kwa mwenendo wao ni vitu vizuri. Wenyewe wanataka kutoa atahiyatu wakiwa wanatia Qur'ani, sababu Qur'ani ni Qur'ani. Qur'ani haikhalifu Qur'ani, Qur'ani haikhalifu Sunna, Qur'ani haikhalifu ma waulama. Qur'ani ni nzuri, lakini unaona kwenye anataka kuleta Qur'ani, huyu anataka kubadili vitu, anataka kubadili Ndiyo, na nyinyi tu tunawaambia nyinyi, mkishaanza kuleta vitu nyinyi wenyewe tunawaambia mnajichanganya, mnaleta madefinisio, lakini nyinyi wenyewe mnayaharibu. Mtu yoyote akitaka kuleta kitu kizuri ndani ya Uislamu ataweza kukipata, lakini kukiita kizuri utakutana amekhalifu, sababu huyo uzuri ye mwenyewe ndiyo anauona, lakini hajatuambia huyu uzuri nimeutoa kwa Mtume. Ye mwenyewe ndiyo anauona, anaona kama ni uzuri.
Kwa hiyo hii ndio ufahamu wa maneno yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kwa hiyo tunarudi sasa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Rasulullah, vipi watu walipokuwa wanafanya kitu ambacho haujawaambia, haujakifanya, Mtume alikuwa anajikomporte vipi? Twenda ili audio yetu isikuwe ndefu, moja kwa moja katika hadithi ambayo amepokea Imam Nasai katika kitabu chake katika sunani yake ambayo ni hadithi ya 5426 au 5426, anasema wan Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala Muawiya radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kharaja ala halqatin yani min ashabihi faqala ma ajlasakum. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuja akawakuta maswahaba wake wanakaa kwenye kikao, akawauliza kitu gani kinachowaikalisha hapa. Qalu, wakamjibu jalasna nad'u Allah, tunaikaa hapa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahmaduhu, na tunamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma hadana lidinihi, kwa sababu yeye kwa kutuongoza katika njia yake, yani kutuongoza katika Uislamu. Wa manna alaina bik, na ametuneemesha kutokana na wewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Allah, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulun min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabli lafi dhalalin mubin. Wameneemeka waaminifu alipowatumia Mwenyezi Mungu mtume mfano wao ambaye alikuja kuwafundisha kitabu chake, aya za Allah subhanahu wa ta'ala, akawatakasa, akawafundisha hikma, akawafundisha aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, na japo kabla ya pale walikuwa katika upotofu. Kwa hiyo tunakuta katika athar tunakuta kuwa maswahaba radhiyallahu anhum walikuwa wanakusanyika kwa sababu ya kushukuru Neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaneemesha kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jueni ya kwamba sisi tunakusanyika pia kwa sababu hiyo, kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya kutumia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alafu nyinyi mtasema eti haikuwa kwa sababu ya kuzaliwa. Maulidi inaitwa tu maulidi ajili tunazungumzia sira yake, tunazungumzia historia yake, tunazungumzia kuzaliwa kwake. Na sijui kama kuzungumzia kuzaliwa kwa mtume ni bid'a.
Unaona, unaanza kujicontradire tena hapa, sababu anajua kwenye tunataka kumkamatia, anasema ngo mtaikaa ngo mseme ngo walikuwa ngo hawaikae ajili ya maulidi, nga lakini maulidi ngo ni kuzaliwa kwake, ngo ni yani yeye mwenyewe anajicontradire. Nilikuwa nataka nirudie kwa hii hadithi na ndio nilikuwa nasema kama nitamkamatia huyo mtu. Kwa kweli ndugu zangu, hao watu wasiwapotezie muda. Hawa watu mimi kitu naomba wasiwapotezie muda. Huyu mtu analeta hadithi, si ndio hivyo? Analeta hadithi ya kutokana na hii aya ambayo anaisoma. Kutokana na hii aya ambayo anaisoma, nayo sijui ngizi alisoma soma, kuna makosa makosa tu akifanya inadi, mimi nitamrudilia siku nyingine. Surati Ali Imran aya ya 164. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula. Hapa sijui ingizi amefanya kosa kwa kusoma rasula hapa, sababu ni mafuulu bihi, alifanya kama fa'il. Hiyo nitamrudia baadaye wakati atajifanya kama charabu, ataweza kapambana na watu, tutamkosoa, tutafanya vitu, tutaandika hivi. Nataka nipate tu kama tu ujumbe tu kidogo tu. Sasa mimi nauliza wewe, unaleta hadithi ya kuonesha ya kwamba siku moja mtume alitoka kukutana na maswahaba wanaikaa, wakasema, mtume akauliza mbona mko hapa? Akasema sisi tuko hapa, tuko tunamuomba Allah, tuko tunafanya dua, nad'u Allah, na tunamsifu, tunamhimidi kwa neema ya Uislamu, na wewe ukaja ni mtume. Sasa hivi vitu, hiki kikao cha maswahaba kinakutania wapi na maulidi? Ndugu zangu wa Kiislamu, na nyinyi mtie kwa akili. Watu wanamshukuru Allah ya kuwa amewaletea mtume. Hata hii aya ukiimaliza utaona hawa watu kwa ukweli, anisamee kusema hivyo, utaona ni wajinga, wanapoteza muda wa watu. Wewe sikiliza wewe aya maswahaba wakati walifurahi, wako wanamuomba Allah, wanamuhimidi, wanamshukuru. Aya yenyewe iko wazi, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, laqad manna Allahu ala almu'minin, Allah amewapatia waaminifu neema kubwa sana. Neema gani? Idh ba'atha fihim rasula min anfusihim, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amewateremshia mtume kutoka miongoni mwao. Masahaba walikuwa wengi wao ni Waarabu, mtume akaja ni Mwarabu. Yatlu alaihim ayatihi, sababu huyu mtume aje awasomeshe aya za Qur'ani. Mtume aje awasomeshe aya za, ndio maana wanafurahi, wanashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wanamsifu, akawaletea mtume wa kuwafundisha Qur'ani. Ni kuja kufanya maulidi. Hawa watu walikaa ajili ya maulidi. Sheikh, mtu usipotezeane muda, aya iko wazi. Tutafsiri aya ngizi wa ulama tafsiri wamezitafsiri. Wakati wa ulama wa tafsiri wametafsiri hii aya, hakuna mtu alisema neno la maulidi hata moja. Soma tafsiri ya Tabari, uende kwa Ibn Kathir, uende kwa Al-Baghawi, uende kwa Sa'di, uende kwa ulama wote wa tafsiri, hautakuta mtu kwa hii aya ameelekeza mambo ya maulidi. Hawa watu wa mwisho mwisho wa akili mbovu mbovu ndo wanaelewa kuendana na matamanio ya nafsi zao, sababu aya iko wazi. Allah amewapatia waaminifu neema, akawatumia mtume kuja kuwasomea aya za Qur'ani, kuwafundisha Mwenyezi Mungu, wayuzakihim, na kuwapatia elimu ya kuwatakasa, kuwaondoa mauchafu, kuwapatia kutauhidi, kuwaondolea ushirikina na nini, wayuallimuhum alkitaba walhikmata, na kuwafundisha kitabu cha Qur'an.
Kuwafundisha kitabu cha Qur'an na kuwafundisha sunna, na kuwafundisha sunna, Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, japokuwa mbele aya maswahaba walikuwa wao katika giza, walikuwa hawajapata muongozo wa kuwaongoza, Walikuwa hawakuongoka. Hapo mbele Allah akawaletea mtume wakaongoka. Wako wanamshukuru Allah, Wako wanamshukuru Allah, wanamuomba Allah kwa kuwaletea mtume. Na kila Muislamu hiki ni kitu anakishukuru eko Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio lazima eti watu wakusanye tu wakule wali. Sasa hapa mimi nauliza, wakati au wasahaba walikuwa wanaikaa walipiga mifuko ngapi ya mchele? Wakati hawa walikuwa wanaikaa hapa walisoma Talibali Asma, walisoma Zabarizanji, walisoma sijui Salatu Naria, walifanya nini? Nyinyi mnaleta bidhaa, mnaleta vitabu, mnaleta vitu, alafu mnakamata aya ambayo inasemea mambo yengine, mnataka kuifanya aya kwamba nyinyi inayosemea wapotovu wenu. Na hii aya inakuja ni kitu ambacho ni kipana, kushukuru Allah kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha mtume, ni kitu kipana. Mtume ametuletea swala, mtume ametuletea mambo ya zaka, mtume ametuletea mambo ya hija, mtume ametuletea vitu vingi sana. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo maana akawaambia nyinyi hiki ndio kimewaikaza hapa. Sema naam, ndio kimetuikaza hapa. Sema basi ni kitu kizuri kama mnakumbuka, mnashukuru Allah kama Allah amewatoa ndani ya giza. Hawajaikaa hapa ajili ya kumsifu mtume. Hivi ninavyovielewa vizuri. Wao wamesema ati sisi ndio maana tunaikaa kwa maulidi. Sisi tunaikaa kwa maulidi kwa kumsifu mtume, kumsema mtume. Eti si mtume ndiye ameleta hiyo Qur'ani. Eti hii ni ibada au walikuwa wanafanya ya dua. Alafu hii ibada ingekuwa ingeendelea, ni kitu kilikuwa mara moja. Hiki ni kitu, hii hadithi ni kitu kilikujaga kikakuwa mara moja tukakijua. Ingekuwa hii ibada ingeendelea tunavyo tungevijua, na kama ngizi tungejua hivi. Walitupatia tu ujumbe ya kumshukuru Allah. Sasa mngekuwa mnafuata nyinyi maswahaba, labda mngesema tunataka kumshukuru Allah kufanya dua, japokuwa naye tuwaambia hii dua mnataka kufanya Hawa waswahaba ilionekana ya kwamba mara nyingine waliifanya na mara ya tatu na mara ya nne kama nangizi mnafanya nyinyi. Tukisema kwa kiujumla kumshukuru Allah kwamba ametuletea mtume sawa, lakini hii ngizi ya kufanya kaifia tumeifundishwa? Je, tunauliza nyie mnapiga mawali, mnakula. Sasa hapa walipiga mifuko mingapi? Maswahaba walikuwa kwa nani? Mwaka kesho tena walikusanyia kwa nani? Alafu mwaka ulikuja walikusanyia kwa nani? Alafu matabi nao wakakusanyia kwa nani? Ndio maana tunasema kitu kinakuwa hivi. Kitu kitaka kuwa bid'a, kuna vigezo tunakionea iko. Ukienda kuona aya ni nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wasahaba wakafanya hivi, wasahaba wakafanya hivi. Ikiwa hii kitu ilikuwa ni lazima kila Muislamu ashukuru kuwa mtume alikuja, ingekuwa ni ibada maalum. Lakini hii ilikuwa ni ibada ijmal ya kiujumla. Waislamu wanapata mtume wakamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakamuhimidi, na sio mtume hapa peke yake, kwa sababu hadithi iko wazi. Tuko tunamshukuru Allah kutuletea Uislamu, hicho ni cha kwanza, na kukuleta wewe mtume. Sasa mwa hii hadithi mbona mlipita mnachagua mtume tu, Uislamu mkauacha? Sasa ikiwa mtu atakuja akasema mimi nataka kuwa nasherehekea tariki au tarehe ya Uislamu umeanzia wakati mtume alipewa wahai mara ya kwanza, mimi nataka kuwa sababu wasahaba waliwahi kuikaa wakashukuru Allah wakamusifu Allah ya kwamba amewaletea Uislamu na akamleta mtume. Sasa mimi nitakuwa kwanza nasherehekea kwanza Tarehe ya kuleta ya kuja Uislamu. Na tarehe ya kuja Uislamu ni ile tarehe ya Jibril anamletea Mtume iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hiyo tarehe mimi nitakuwa naisherekea, na mimi niite watu tukule. Wana watu wakiniuliza, na mimi nitakuwa nawaambia wasahaba walai kuikaa, Mtume akakutana wanaikaa, akauliza mbona mnaikaa? Wakasema tunamshukuru Allah kutuletea Uislamu na hakuleta wewe, tunamshukuru Allah ala ni'mati lislam. Ndivyo hadithi nasema. Sasa huyo tutamtia wapi? Akitaka kuona ajifanyie kasherehe kake, kakuwa Allah ametupatia Uislamu, anaita watu wanachinja, wanafanya nini? Tutamlaumu na yeye, na yeye sana hadithi. Waulama watawaambia uko unataka kuleta bid'a kama na ngizi na nyinyi, lakini hivi vitu vilipitikana. Ndio maana kuna kuuliza huyu wewe tutamlaumu? Utaniambia tuweze tukamlaumu. Wanasema tunamshukuru Allah kutupatia neema ya Uislamu na wewe mtume kuja kama mtume. Sasa kiufupi, mimi nilikuwa nataka niseme kwa huyu kama ni talibul ilm, kama mimi sijue, simjue, waache kupoteza muda wa watu, wafundishe watu sunna. Katika usul fiqhi kuna vitu vinaitwa dilalatul alfadh, misingi principale za kuelewa fiqhi ya Kiislamu. Kuna kitu kinaitwa dilalatul alfadh, lafdhi za Qur'ani, maandishi hizi nususu zenyewe uko nasoma, tunazitoa ndani vitu gani? Ikiwa aya iko pale, mfano wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa aqimu salata wa atu zakat, mswali na mtoe zaka. Ilibidi mtume aje kuelekeza watu, ilibidi mtume aje kuelekeza watu. Watu Allah angewaacha hivyo, tungesali namna gani? Mtume ndiye alikuja akaanza kutuambia dhuhuri, al-asri, magharibi, mtasimama hivi, qibla, kutawadha, akaanza kufundisha. Sasa na hii ibada yenyewe mko mnaleta ya Maulidi, lazima mtume atufundishe, sababu japokuwa hao sahaba amewakuta hapo wakamjibia hivyo na mambo yakaisha, Kaambia hii ni kizuri kama mnashukuru neema ya Uislamu na kuneema ya mimi kukuja. Sasa ikiwa mtume je alipita naifanya kwamba hii ni ibada ya kila mwaka, ni ibada ya kila mwezi, ni ibada ya kila Waislamu, sasa tutafanyaje mtume? Ikiwa wameshukuru akawaacha ikaishia hapo, ni vipi wewe uje uviendeleze? Yeye ndiye anapaswa kutuonesha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna mambo mengi yalipitikana ndani ya wasahaba yakawa na yakaisha, hayakuendelea. Kuna mambo mfano Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya tawafu, mara nyingine anafanya tawafu iko juu ya farasi. Leo unaona kama farasi pale kwa Alkaaba. Sasa hiyo sunna wameiacha. Ni sunna ipo, si ndio hivyo? Lakini mtume hajawaambia watu eti kila mtu akija hapa kwa Alkaaba atembelee juu ya farasi. Sasa ikiwa mtu atakuja analeta farasi ndani ya msikiti akasema mimi nimeona hadithi nasema mtume alifanya tawafu juu ya ngamia au juu ya farasi, tutamwambia namna gani? Sasa ndio maana nasema kila kitu lazima watu waelewe, na kuelewa, mtu anaelewa kwa misingi ya kuelewa. Hii Qur'ani na Sunna ina misingi yake ya kuelewa. Sio kila mtu tu aamke aseme nimesoma ndani ya Qur'ani, Eti Allah ameteremsha, ameleta Uislamu akamleta mtume. Maswahaba wale kuikaa wakashukuru hiyo neema. Mtume akawakutana akauliza, mbona mko hapa? Sema tuko tunashukuru. Hiyo ni ukweli, lakini sio kitendo ambacho kilipitwa kinatoa ndani ibada ya Maulid, sababu tungevijua. Sio wewe leo ulete fahamu yako yenye awa hawakuelewaga. Tunapasha kuwa na fahamu kama ya wale. Shukuru na wewe kama umepata Uislamu. Si kila siku kila khatibu kila siku watu wanasema alhamdulillahi alladhi hadana lilislam, tunamshukuru Allah akatuongoza Uislamu. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, hatugeongoka paka Allah atuongoze. Sasa namshukuru naye. Hey, Alhamdulillah, nashukuru. Basi huyu anafanya maulidi. Huyu anafanya maulidi. Huyu hajaleta uzushi, ndio mwenyewe ataweza kuleta hii aya, mimi naifuata. Sasa ni vitu ambavyo vinaeleweka ndugu zangu wa Kiislamu. Huyu nilikuwa nasema nisifanye vitu virefu.
Sababu Mtume mwenyewe ameshaizungumzia, anaulizwa kwa sababu gani anafunga lundi, akasema dhaka au dhalika yauma ulitu fi, hiyo ndio siku niliyozaliwa ndani yake. Bimaana Mtume kwanza kuzungumzia kuzaliwa kwake ameshaizungumza. Tukizungumzia leo hamtasema ni bid'a, sawa? Kuzungumzia kuzaliwa kwa Mtume mtasema ni bid'a. Tunaenda mnasema Mtume yeye sasa ndio amezungumza kuzaliwa kwake, lakini alikuwa anafunga lundi. Kwa nini nyinyi mnafaa fete lundi? Sisi wote tunafunga. Sijui kama kuna madhehebu ambayo haifungi lundi, sijui. Lakini tunarudi hapa katika athar, tunakuta kuwa maswahaba radhiallahu anhum walikuwa wanakusanyika wanamsifu Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwanza wewe unasema uongo, wewe unachanganya vitu. Maswahaba tulikwambia hiki ni kitendo kilikuwa siku moja. Wewe mwenyewe umesoma hadithi. Hizi hadithi kuna aliwakutana tena fasi nyingine. Wakati tunasema eti waswahaba walikusanyika, sijui kama unajua kukonjugate zile verbe. Unajifanya kama hii ni kitendo ambacho kwa Kiingereza wanasema continuous, yani kinaendelea. Kinaendelea. Walikuwa wakikusanyika, kinaendelea. Hapana, ni kitendo ambacho kilikuwa mara moja. Mtume akasema naam, lakini hajawaambia eti na mwaka kesho mkoe mnakusanyika tena mfanye hivyo. Hajawaambia hivyo. Kitu chengine chenyewe umezungumza hapa eti Mtume walimuuliza kwa nini anafunga lendi, akasema eti ndiyo siku ambayo nimezaliwa. Unataka kuonyesha kwamba ni maulid, na ukasema eti kila eti nyinyi mnafunga kila. Kwanza kufunga lendi sio wajibu, hivi vijui, msijifanye mnataka kudanganya watu. Kufunga lendi sio wajibu, hakuna saumu ya wajibu inaitwa ya kufunga lendi. Kufunga lendi ni sunna. Muislamu akitaka anafunga, akitaka asifunge. Na Mtume sio kusema alikuwa anafunga kila lendi tu. Usome hadithi vizuri. Ikiwa Mtume anasema, watu wanasema eti kila madhehebu zinafunga. Nani alishakwambia sasa unaweza kufanya kama kufunga lendi ni wajibu sasa eh? Hiyo ni dini ya wapi? Muislamu kama hatafunga lendi, atakuwa anafanya dhambi. Kwako nafikiria ni dhambi eh? Lakini kufunga lendi sio wajibu, sio Ramadhani hiyo. Tukitaka nakula, msije kujifanya watu wa hivyo. Cha pili, kama Mtume alisema eti ni siku nilizaliwa, anafunga. Hiyo kufunga ilikuwa inaendana na sherehe. Hapo hapo upajibie kufunga hiyo lendi. Mtume wakati alikuwa anafunga, si alikuwa anafuturu binaisha. Alikuwa anaita maswahaba eti waje tena waikae, wamsalie, wapende, wakumbuke hiyo neema ya ngizi Mtume alikuja, kila lendi alikuwa anavifanya. Ikiwa ni hivyo, kila lendi inakuwa ni maulid kila lendi. Na kuna watu wanaifanyaga, hao watu wa bid'a wanafanya kila lendi maulid. Lakini Mtume hakuwa hivyo. Anafunga tu bila sherehe yoyote. Alafu ikiwa nyinyi mngekuwa ni watu wa ukweli, ingeposhwa kila maulidi ambayo mnafanya mnaifanya na mmefunga. Mngekuwa nyinyi mko wa ukweli, kwa sababu mnakamatishana vitu. Mngekuwa mnafanya kila maulidi na mnafunga, lakini mnafanya maulidi mko mnakula kula, mnamkhalifu Mtume, mko mnakula, Alafu unasema ngo mnafunga lendi. Lendi inapasha kuendana na sherehe ya maulidi au ni kufunga tu kama kawaida? Sasa ni kuonekana sasa Mtume alikuwa anazaliwa kila lendi sasa. Sababu si ndio mnasema eti mnafanya sherehe. Muelewe vitu ngizi vinaeleweka. Muelewe vitu ngizi vinaeleweka. Na nyinyi mfunge kama ngizi Mtume alikuwa anafunga, na mjue kwamba sio wajibu, na mjue kwamba ni swaumu itawezi kuendana na kutaka thawabu, haiendani na sherehe, haiendani na zingine ibada. Sababu zingine ibada angezituambia, alituambia ibada ya kufunga, na nyingine ya kuwa amezaliwa, alituambia ibada ya kufunga hiyo kabisa sawa.
Akaifanya. Na alafu ibada ya pili, kwa hiyo hiyo siku ndo tumswalie sana. Mtupatie dalili nyingine.
Na wanamuomba kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuongozwa kwa Uislamu ambao ile uongofu wamekuja nao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wamanna alaina bik, na Mwenyezi Mungu amewaneemesha kutokana kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na sisi vile vile tunakusanyika kwa sababu ya kumwomba Allah na kumshukuru na kumtukuza kwa sababu ya kutuneemesha sisi kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tutizame sasa hili jambo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajawaamrisha nalo, atajikomportea aje Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Tupate faida hapa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akawaambia, baada wao kumwambia wanikaa pale kwa sababu hiyo, akawaambia qala Allahi ma ajlasakum illa dhalik, akasema hivi mnamtia Mwenyezi Mungu, mnaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, yani mnamfanya Mwenyezi Mungu shahidi kuwa mnaikaa hapa, amikae hapa kwa jambo lingine isipokuwa hilo, kumuomba Mwenyezi Mungu, kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaongoza katika Uislamu na kuwaneemesha nyinyi kupitia mimi. Wakajibu qalu, wakajibu Allahi ma ajlasna illa dhalik, wakasema kwa jina la Mwenyezi Mungu tumfanye Mwenyezi Mungu shahidi, hatuikae hapa isipokuwa kwa ajili ya hilo tu, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba kwa sababu ya kutuongoza katika Uislamu na kutuneemesha sisi kupitia wewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tazama sasa jibu la Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume akasema amma inni lam astakhlifkum, ama mimi sijawakhalifu
Sema lam astahlifkum. Alhalfu ni kama kuapa, sijaomba muape, sababu Allahi au Allahu yote inajuzu. Hapo umekosea, umesema kha, hiyo ni mukhalafa, kukhalifu. Na pale alikuwa anasema mimi na nimewaomba kuapa. Alhalfu hiyo ni ha, sio kha. Jamani, nikwambia wewe uko unafanya fanya vitu vya ajabu ajabu, lakini ni mtihani wallahi. Hao watu wanasema ndani ya dini. Mungu ameleta mitihani hapa.
astakhlifkum tuhma, sijawatuhumu yani
Usiongeze kusema astakhlifkum. Hiyo ni halfu, kuapa. Sharabu msome, msitietie mambo Mungu anasema sema mambo ya dini, mtafanya maajabu.
sijawapinga au sijawatuhumu, sina tuhuma kwenu, lakini walakin atani Jibril, lakini amenijia Jibril, yani siwatuhumu nyinyi, lakini amenijia Jibril alayhi salam akaniambia, yani anasema fa akhbarani, akaniambia anna Allah azza wa jalla yubahi bikumul malaika, Allah subhanahu wa ta'ala yuko anajifakharisha, anajisifu kwa malaika zake kupitia nyinyi. Kwa sababu gani? Mnashukuru neema ya kuongozwa katika Uislamu na mnashukuru neema, mnafurahi, mnashukuru neema ya kutumiwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Vya kufurahi unavitoa wapi? Vya kufurahi unavitoa wapi? Wanasema wanaomba Allah na wanamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Vya kufurahi unavitoa wapi? Mbona ni vyenu vyenyewe Mungu anataka kujiletea.
Kwa hiyo sisi tunapokusanyika ni kwa sababu ya kufurahi, tunafurahi kuongozwa sisi katika Uislamu, tunashukuru sisi kuongozwa katika Uislamu. Kama sio kwenu sisi, hii hapa ni athar ambayo tunaona inajuzu katika Uislamu kukusanyika kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Mimi nilikuuliza swali moja ndugu yangu. Masahaba wale ambao walikuwa wanaikawa wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Uislamu na kuleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ibada Hii ibada ya hivyo tuliachiwa ndani ya Qur'ani. Sasa aya maswahaba wenyewe walifanya hii ibada, mpaka wewe unasema eti na sisi tukiikaa. Nyinyi mnaikaa ajili ya Maulid. Hawa Waislamu ambao wanaikaa hapa hawajaikaa hapa ajili ya kuzaliwa kwa Mtume. Hawakusema sisi tumeikaa hapa ajili umezaliwa. Mtume alikuja ni mtume, wakafurahi. Lakini hawajaleta uzushi wa kitendo cha Maulid ambacho kinaendana na siku, ambacho kinaendana na mwezi, ambacho kinaendana na, hawajafanya hivyo. Ngoja nikufundishe au nikukumbushe neno limoja. Ngoja nikukumbushe kama lakini uko monsifu. Hichi kitu ambacho kinaendana na hii aya. Kuna aya sijui kama uko naikumbuka ndani ya Qur'an. Unasikiliza bana? Ni surati Ali Imran, la surati Maida aya 3. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Unakumbuka kisa cha Myahudi umoja na hii aya, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema leo nimewakamilishia dini yenu, nimewapatia neema zangu nikazijaza, nikafurahia Uislamu uwe dini yenu. Myahudi anaambia Umar bin Khattab, kuna aya ndani ya kitabu chenu ingekuwa imetuteremshia sisi, ikatuteremkia sisi Wayahudi, hiyo aya wakati imeteremka tungeifanya ni siku ya laidi kwetu. Uelewe vizuri, kama uko munsifu, kama uko mtu unawaza. Myahudi anaambia Omar, Omar akasema hiyo aya mimi naijua na mimi najua kwenye imeteremkia, na mimi nilikuwa pale, ilikuwa ni siku ya hivi na hivi, ilikuwa ni siku ya Arafa, ilikuwa hivi na hivi, Hajjatul Wadaa, mtume hija yake ya mwisho ikateremka hivi na hivi na hivi. Sasa wewe nielewe vizuri, ikiwa unataka kuchukua siku kama hizo kuzifanya za Maulidi na kuzifanya siku za kufurahia Uislamu, Umar ibn al-Khattab hajatuambia ya kwamba walikuwa na siku, hakutuambia kwamba walikuwa na siku yenyewe walikuwa wanaikaa wanashukuru. Hawakuwa nayo kama ngizi Myahudi ametamani, sababu hii aya na hiyo aya ambayo yenyewe wanasema vinafanana. Myahudi anatamani hii aya ingekuwa imeteremka kitabu chao cha Taurati, wangechukua siku ya laidi au siku ya furaha na sherehe ya kusherekea hiyo aya. Sasa na mimbabi aula, sababu wewe hawezi kupenda Uislamu na kuushukuru na kuufurahia kuliko maswahaba, lakini hatujaona kama walikuwa na siku maalum. Tunaona ya kwamba walikuwa hawana siku maalum ya kuikaa washerekee wafurahi. Wewe unataka kuzidi waswahaba kupenda dini na kupenda Uislamu na kumpenda Mtume. Walikuwa, mimi nakupatia aya, Myahudi anasema hiyo aya iko ndani ya kitabu chenu Qur'ani, Surat Al-Maida aya ya 3. Ingekuwa iko kitabu chetu, tungechukua siku hiyo aya imeteremkia, siku ya furahi na kufanya fete. Omar akamwambia mimi najua siku ilikuwa ni siku ya Arafa, ilikuwa ni hapa, tulikuwa tunasimama hapa na vitu vyote. Lakini Omar hajatuambia eti alikuwa anachukua siku anaikaa, wanasahaba wengine wanakuja, unasikiliza bana, wanafanya feti ya hiyo siku kama wamepata Uislamu, Allah akawapa Uislamu, alafu akaletea Mtume. Walikuwa hawafanyi. Omar ilikuwa ni siku ya kawaida, wakati hiyo siku nafikiri ilikuwa ni siku ya kawaida, walikuwa hawaikai na alikuwa anaijua. Sasa hii ni kuonesha ya kwamba hawa watu kwa kweli, ikiwa Mtume alikutana wale maswahaba, hatukusikia eti kuna nafasi pengine aliwakutanaga tena nini, ilikuwa tu ni kiujumla ya kuonesha ya kwamba ilikuwa ni vizuri mtu ashukuru hii neema ya Uislamu, Ashukuru neema ya kwamba Mtume alikuja, lakini shida kwenye iko kuchukua fete na maulidi na ibada zinginezo na kadhalika na kuleta mavitabu na kufanya sijui kumsalia Mtume nini. Kuna nafasi Allah amekupatia umswalie mtume, sio lazima wewe ulete uzushi siku mpya nini na nini. Ni vitu viko vinaeleweka. Hii aya nakwambia hii, wakati Allah anasema naridhia Uislamu uwe dini yenu, Allah mwenyewe anaridhia. Myahudi anasema hiyo siku ningeifanya fete, lakini Umar hajafanya fete ndani ya Uislamu ajili ya hiyo aya. Sasa ikiwa tumfuate Umar, tutamfuata nani? Wewe wagoma kweli mubirere. Ndugu zangu wa Kiislamu, basi mimi nimefanya audio huyu kwa sababu watu waelewe, lakini mambo yake tu yaliendelea kuzenguruka. Kwa hiyo nini? Kwa hiyo kwa ile hadithi. Hii hadithi ndio mambo yake yaendelee kuzenguruka, lakini hana chochote, hana chochote kwa kweli.
Wa manna alaina bik. Hii ni hadithi sahih, ameipokea Imam Nasai na ameisahihisha Sheikh Albani.
Lakini japokuwa hadithi iko sahihi, kutoa ndani vitendo vya kufanya, mmepinda, mmepiga swata. Mimi nimekuonesha aya, ingekuwa kuchukua hii hadithi kutoa ndani feti ya Maulidi ni mashruu, wa sahaba wangekuwa la sabaqana ilaihi ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wasahaba wangetuzidi, sababu ndio wanapenda sana dini na mtume kuliko sisi, lakini walifanya, Umar hajafanya, na iko na aya na naijua na ngizi imeteremka na nini na nini. Sasa nilikuwa naomba huyu mimi nimwachie hapo, nimejaribu kutafsiri, lakini mambo ya Maulidi kwa kweli mambo ya uzushi, mambo ya uzushi ni mambo ya wasufi. Ikiwa mtu anataka kumsalia mtume, kuna njia nyingi tu, hata zaidi hata ya 50 mtu ataweza kumswalia mtume na kufurahia dini ya Uislamu na kufurahia kama mtume amekuja, lakini hajafanya uzushi, hajafanya uzushi, hajafanya uzushi, hajaita watu eti waikae eti wakusanyike. Wale maswahaba walikuwa wanaikaa, mtume akawakutana hapo hapo na vikaishia hapo hapo. Tukatoa ndani msomo kikao chao ya kwamba mtu kufurahia Uislamu na kumfurahia kama mtume amekuja, anashukuru Allah, anashukuru Allah, anamhimidi Allah, sio kufanya maulidi. Hii ni kitu chenye ni kitu kizuri, lakini shida kwenye tuko tunasema, je, hawa walisema eti sisi tulikaa hapo kwa kufanya maulidi? Hapo ndio nataka unijibu. Tulikaa hapo kwa kufanya maulidi ajili Allah ametupatia Uislamu na ajili umekuja, ndio ngizo walimwambia mtume. Hey. Alafu hii kuna kosa na nyingine umefanya. Ukisema eti ni sunna takriri. Sunna takriri ni kitu ambacho wakati unasema eti ni sunna ambacho kinabidi kibidi kinaingia ndani ya dini. Watu wakiwa wanakifanya, mtume akiwa anakifanya. Mimi nakuuliza swali, nyuma ya hapa mtume tena alifanyaga tena wapi? Nyuma ya hapa mtume alifanyaga wapi? Kuna maaya mengi ambayo yalikuwa sababu nuzuli ya vitu kuteremka. Je, vilipita vinakuwa dini? Vilipita vinakuwa dini ya kuwa kila mwaka inafanyiwa? Nafikiria inshallah nimejaribu kukueleza, ngoja niachie hapa, mambo ya kusema ni mengi. Basi ikiwa utaelewa Allah kueleweshe, lakini maulidi hayako ndani ya Uislamu na hamtayasemea. Umesema sijui na ile aya ambayo mnapenda kudanganyia, Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kuambia watu wafurahi ajili ya Uislamu, ajili ya Qur'an. Nyinyi mnataka kuifanya maulid. Hivi vitu vyote mnajikalifu tu kwa maneno ambayo hamna nayo haki. Ngoja niachie hapo. Wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.